Grace atatuongoza kwenye somo lenye kichwa cha somo kinachosema usikate tamaa. Hata kama unaona mwisho mbaya, usikate tamaa. Jiandae vizuri kutana.
Hebu tupungiane namna hii, tupeane salamu. Mungu awabariki sana. Ongeza mkono wa pili. Amina. Maua yanapendeza mbele za Bwana. Piga makofi akiwa hewani kwa ajili ya Yesu. Haleluya, haleluya. Nimelipa kichwa kinachosema usithubutu kukata tamaa, hata kama mwisho wako ni mbaya, au hata kama unaona uko mwisho wa jambo lako, usikate tamaa. Somo letu linatoka katika kitabu kile cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya 14. Nitaanza kusoma kifungu cha kwanza, na neno linasema: Bwana akasema na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba warudi na kupiga kambi yao mbele ya Pi-Hahirothi, kati ya Migdoli na bahari, kukabili Baal-Sefoni. Mtapanga mbele yake karibu na bahari. Naye Farao atasema katika habari za wana wa Israeli, wametatanishwa katika nchi ile, jangwa imewazuia wasitoke. Nami nitaufanya uwe mgumu moyo wa Farao, naye atafuata nyuma yao. Nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, na Wamisri watajua ya utukufu, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi wakafanya hivyo. Mfalme wa Misri aliwaambia kuwa wale watu wamekwisha kimbia, na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu. Nao wakasema, ni nini jambo hili tulilolitenda, kwa kuwaacha Waisraeli waende zao wasitutumikie tena? Akaandalia gari lake, akawachukua watu wake pamoja naye. Tena akatoa magari 600 yaliyochaguliwa na magari yote wa Misri, na maakida juu ya magari hayo yote, na fahari yote wa Misri, na maakida juu ya magari hayo yote. Na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa jeuri. Wa Misri wakafuata nyuma yao farasi zote na magari yao, na Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pi-Hahirothi, kukabili Baal-Sefoni. Mstari wa 10. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, ni kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutenda haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakawafanyia leo, kwa maana hao Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Piga kelele za shangwe kwa ajili ya Mungu wetu wa mbinguni. Musa akiwa kiongozi katika safari yao, tunaona wanaambiwa na Mungu kwamba waendelee mbele na wapige kambi. Wanapopiga kambi, wamekaa katika eneo hilo, mbele yao ni bahari, lakini wanapoinua macho yao wanaangalia nyuma, wanaona jeshi la Farao linawafuatia. Hawa wana wa Israeli mahali ambapo walipokuwa wamekaa, mioyo yao ilikata tamaa, kwa sababu wanapoangalia jeshi la Farao linawafuatia, wanaangalia na mbele yao wanaona kuna bahari. Walikata tamaa, wakaona hapana maisha tena, hatuwezi kuendelea popote, maana tukienda mbele kuna bahari na nyuma kuna jeshi linatufuata. Wakakata tamaa, wakamlilia Bwana na wakaanza kunung'unika juu ya Musa. Wakamwambia Musa, ni kwa nini umetutoa Misri katika nchi ambayo tulikuwa tunakaa, japo ni utumwani, lakini tulikuwa tunakula vizuri, lakini tulikuwa tunakunywa, japo tulikaa kwenye utumwa miaka mingi, ungetuacha huko. Je, hapakuwa na makaburi mazuri Misri? Ungetuacha huko, tungekufa, labda tungezikwa kwenye makaburi mazuri, lakini umetuleta jangwani ili tufe jangwani. Hapa hakuna sehemu hata ya makaburi inawezekana, labda watatuua, watatutupa baharini tuliwe na mamba, labda watatutupa baharini ili tuliwe na samaki wakubwa. Kwa hiyo wakaona kabisa kwamba hapa hatuna maisha tena, na wanaangalia fursa hakuna. Maanake unapoangalia kila upande kuna maadui, kushoto na kulia hakuna nafasi ya kupenya. Sasa wakaanza kunung'unika juu ya Musa, ni kwa nini umetutoa Misri? Bwana Yesu asifiwe sana. Na manung'uniko haya Musa akawapa matumaini. Kwa nini? Musa alikuwa upande wa Bwana, anaisikia sauti ya Mungu. Musa anawaambia wana wa Israeli, nyamazeni kimya, mtauona wokovu wa Bwana atakawafanyia leo. Haijalishi mahali ambapo walikuwa, haijalishi kwamba walikata tamaa kiasi gani, lakini Mungu wa mbinguni alikuwa na kusudi juu ya wana wa Israeli. Maana alisema ya kwamba natamani nijipatie utukufu kwa Farao pamoja na jeshi lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa hakukata tamaa. Akasema hao mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Wengine walikuwa na watoto wao, walikuwa na wazazi wao, walikuwa na ndugu zao katika ile jamaa yote. Wakaona hapa tumekwisha, hakuna tena nafasi ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikata tamaa, wakanung'unika. Pengine walisema maneno mabaya juu ya Musa, labda mengine hayakuandikwa katika Biblia. Wenye kutukana inawezekana walimtukana Musa, wenye kudhihaki walimdhihaki sana. Lakini tunaona lawama chache ambazo zimeandikwa katika Biblia. Na haya ni maswali ambayo wanamuuliza Musa. Je, hapakuwa na makaburi katika Misri? Kwa nini umetuleta ili tufe jangwani? Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa nini wamekata tamaa? Kwa sababu mazingira yanaonyesha kabisa kwamba hakuna nafasi tena ya kupita. Macho ya kibinadamu yalipoangalia hawakuona nafasi tena namna ya kuweza kupona. Sijajua hata ingekuwa wewe ungemwambiaje Musa? Upo sehemu katikati, mbele unaangalia ni bahari. Jamani, tunajua bahari. Yaani ukisimama hivi manake huoni mwisho wake. Kwa hiyo unapoangalia hivi unaona bahari, lakini wakigeuza macho nyuma wanaona jeshi la Farao, magari na farasi wake na wapanda farasi na wale wanaotembea. Manake ni majeshi yote ya Misri yalitoka kwa ajili ya kuwafuatia wana wa Israeli. Sasa inafika mahali Musa anawapa matumaini tena, anawaambia wana wa Israeli, msiogope, msivunjike moyo, nyamazeni kimya, Bwana atawapigania ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na matokeo yake tunaona hawa waliolalamika juu ya Musa waliona mkono wa Bwana, waliona matendo makuu ya Mungu, waliona muujiza wa Bwana. Manake Musa aliponyoosha mkono wake akapiga maji yakagawanyika, pakawa nchi kavu, ile bahari ikafanya njia, Wale maadui hawakuonekana hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo wanapovuka ndipo tunaona wana wa Israeli wanamwimbia Bwana wa majeshi kwa sababu ametenda mambo makuu ambayo kwa wanadamu haiwezekani, ila yamewezekana kwa Mungu. Natamani sana tujifunze katika sehemu hii. Tangu umezaliwa umeanza safari yako ya maisha. Ulianza na safari yako katika elimu. Umeanza safari yako katika maisha ya ndoa. Umeanza safari yako katika maeneo mbalimbali ya kiuchumi. Na inawezekana kuna mahali umefika umekata tamaa. Ama labda mazingira yamekukatisha tamaa kwamba hapa siwezi tena. Unaangalia kulia na kushoto hakuna msaada, unasema hapa siwezi kupita. Liko neno la matumaini kwako kwamba yeye ni Mungu wa jana, leo na hata milele, anabaki kuwa Mungu. Hakuna mahali alipunguka. Kama aliwavusha wana wa Israeli wakavuka, na wewe utavuka katika tatizo lako. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi tatizo lilo nalo ni gumu kiasi gani, usilikatie tamaa. Asifiwe. Na kukata tamaa kuko kwa aina nyingi. Na mwingine labda amejikatia tamaa yeye kama yeye. Wengine wataona ni kama anafanikiwa, wengine wanaona ni kama anastawi, lakini yeye mwenyewe ndani ameisha kabisa, amejikatia tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo pengine unapokata tamaa ni hatua chache tu. Ulitakiwa upige hatua chache tu ili umuone Bwana akifanya kwa ajili yako. Lakini unapokata tamaa ni sawa sawa unasema mimi sina tena nafasi, mimi nimekwisha, mimi nimekufa. Maana kukata tamaa ni kama umekufa. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa. Liko tumaini tena. Mungu yupo kwa ajili yako. Yesu Kristo yupo kwa ajili yako. Anatamani akuvushe mahali ulipo, ila tu mpatie nafasi. Usikate tamaa, maana kukata tamaa ni kuonyesha hata Mungu kwamba hawezi kwenye hilo jambo. Umekutana na vita ngumu kwenye maisha yako. Inawezekana umelia vya kutosha, lakini Bwana yupo kwa ajili yako, anataka akuvushe. Peke yake ndiye anayekuwazia mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Pengine ulipeleka shida yako kwa watu wengine ikaendelea kuwa shida zaidi. Pengine uliwapelekea mashosti wako kwamba mimi nina 1 2 3, nao kumbe ni mwiba kwako. Endelea kusimama pamoja na Mungu wa Israeli. Yeye peke yake anaweza kuvuka pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pengine umeikatia tamaa hata familia yako. Umelia kwa ajili ya familia yako. Umeumizwa na familia yako. Lakini bado simama na Mungu wa Israeli atatenda kwako. Alimwambia Musa, nyosha fimbo yapige maji. Kuna jambo atasema na wewe kwenye maisha yako. Kuna jambo atasema na wewe kwa ajili ya familia yako. Kuna jambo atasema na wewe kwa ajili ya uchumi wako. Kuna jambo atasema na wewe kwa ajili ya mahusiano yako. Mara nyingi sana tumebeba uchungu moyoni, maumivu yako moyoni, tumekata tamaa, tumerudi nyuma. Umekata tamaa kwa kile ambacho Mungu alitamani ukifanye, umekikatia tamaa. Kwa nini? Pengine hujaona matunda mbele yake. Pengine kila hatua uliyopiga uliona hakuna mafanikio, ukaamua kurudi nyuma. Bado Mungu anasema una nafasi kwake. Endelea kutengeneza na kukaa na Mungu. Kaa na Mungu sawa sawa ili uweze kuona mkono wa Bwana. Haleluya, haleluya. Usithubutu kukata tamaa. Kukata tamaa Dhambi kubwa. Kukata tamaa ni kuharibikiwa kimaisha. Kuna watu wengi ambao walipokata tamaa waliamua kujidhuru kwenye maisha yao. Mwingine amekata tamaa kwenye mahusiano akaenda kujinyonga, akanywa sumu, amepoteza maisha yake. Kwa nini? Amekata tamaa. Yaani kuna mahali amefika akakata tamaa. Pengine umesoma unasubiria upate kazi, kila ukikaa unaona upewi, hakuna nafasi ambayo unaweza ukaona ukafanikiwa, milango yote unaona imefungwa, hakuna mahali ambapo unatazama ukaona hapa pako wazi naweza kupenya. Msubiri Bwana wa majeshi, huyo peke yake anaweza kufanya njia pasipo na njia. Neema ya Kristo bado ipo kwa ajili yetu. Amefanyika ukombozi kwa ajili yangu na wewe, ili atutoe mahali tulipo, atuvushe mahali ambapo tumekwama. Neema ya Kristo ipo kwa ajili yetu. Haijalishi ni mara ngapi umekatia tamaa jambo lako, haijalishi ni mara ngapi umekaa chini na kusema hili haliwezekani, bado Mungu anakupa nafasi nyingine. Endelea kusubiri na kumsikiliza Bwana, atafanya njia kwa ajili yako. Kama aliwavusha wana wa Israeli, atakuvusha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usitake majibu kwa wanadamu, wanadamu hawana majibu kwako. Tafuta majibu kwa Mungu. Injili ya Luka sura ya 5, naomba aliyepata asome kuanzia mstari ule wa kwanza.
Ikawa makutano walipomsonga
Ikawa makutano walipomsonga
wakisikiliza neno la Mungu,
wakisikiliza neno la Mungu,
yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti.
yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti.
Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa,
Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa,
lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao.
lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao.
Akaingia katika chombo kimoja
Akaingia kwenye chombo kimoja,
kilicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani.
ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani.
Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni.
Aliketi akiwafundisha wanafunzi wake akiwa chomboni.
Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni,
Hata alipokwisha kunena, alipokwisha kusema nao, alipokwisha kuwafundisha, alipanda chomboni.
"Tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki."
Tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mkavue samaki.
Simoni akajibu akamwambia, "Bwana,
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa,
tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha,
tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha,
tusipate kitu,
lakini tusipate kitu.
lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu."
Lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika.
Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi kiasi kwamba nyavu zao zikaanza kukatika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Natamani tujifunze katika sehemu hii pia. Nisema usijaribu kukata tamaa. Usithubutu kukata tamaa. Na hatua hii kina Petro wao ni wavuvi wa samaki. Wamevua usiku kucha, wamevua usiku kucha, lakini kila walipotoa nyavu hamna kitu. Kila walipotoa nyavu hakuna kitu. Mpaka inafika asubuhi, wakaegesha vyombo vyao pembeni, wakaenda mahali wanaosha nyavu zao. Wakiwa katika kuosha nyavu zao, akatokea Yesu. Anapotokea Yesu, akapanda kwenye chombo kimojawapo, maana vile vyombo vilikuwa ni viwili. Akapanda kimojawapo ambacho ndicho chake Simoni. Anapopanda chomboni, akamwambia Simoni, kipeleke mbali kidogo. Anapokipeleka mbali kidogo, akaanza kuwafundisha wanafunzi. Akawafundisha, akawafundisha, akamaliza. Akamwambia Simoni, tweka mpaka kilindini ukavue samaki.
Sikiliza, Simoni hoja yake kwa Yesu anamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, lakini tusipate kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama walikuwa katika hatua ya mwisho, manake kama wanaosha nyavu ile kazi yao, manake kwa siku hiyo ni waliandika sifuri, yani hakuna kitu. Wanaosha nyavu manake waendelee na shughuli zingine za mchana. Lakini Yesu anamwambia shusha nyavu ukavue samaki. Haleluya, haleluya. Simoni baada ya kujitetea baadaye akasema, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Akashusha nyavu. Baadaye kilichokuja kutokea, wanakuta zile nyavu zinaonekana ni nzito kupita kawaida. Maana zile nyavu zimejaa samaki wengi mno. Simoni alichokifanya akawapungia na wenzake wa chombo cha pili, akawaambia waje, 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 waje. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu kwa siku hiyo tunasema ulikuwa ni muujiza. Katika mazingira ya kawaida haikuwa rahisi kwa mchana wapate samaki. Na Petro alikuwa ni mvuvi wa muda mrefu. Kwa hiyo habari ya uvuvi alishauzoea, aliusomea inawezekana. Maanake kama alianza akiwa mdogo mpaka anakuwa mtu mzima kabisa. Kwa hiyo alishazoea kwamba tunavua usiku na mitego yote alishaijua kwamba ukiweka wapi ninapata samaki wa aina gani, nikiweka wapi na napata samaki wa aina gani. Lakini kwa siku hiyo hawakupata chochote. Sasa kinachokuja kutokea, anamwambia Bwana mkubwa, kwa neno lako nitazishusha nyavu. Simoni anashusha nyavu, anapata samaki wengi kupita kawaida. Wale wa chombo cha pili wanapokuja wanaangalia wale samaki ni wengi kupita kawaida, wakaanza kujaza kwenye vyombo vyao. Walijaza kwenye vyombo viwili na vile vyombo kiasi kwamba vinataka kuzama kwa ajili ya samaki wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi ulipofika panakatisha tamaa, lakini kwa Bwana kuna mafanikio yasiyo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ukimsikiliza Mungu kuna faida isiyo ya kawaida. Inawezekana kuna mahali kwamba umezoea kufanya hilo jambo kwa muda mrefu, umezoea kupita hapo mahali kwamba unafanikiwa, umezoea ukifanya jambo fulani unafanikiwa, lakini kuna siku ambayo milango hiyo itakayofungwa kwamba hauoni njia tena, hauoni nafasi ya kupenya, kila mahali unakotaka kupita hakuna nafasi. Usikate tamaa. Rudi kwa Mungu, mwambie Mungu, sioni njia ya kupita. Bwana Yesu asifiwe. Huoni mafanikio mahali unakopita, mwambie Yesu Kristo, ninaomba univushe mahali hapa maana sioni njia. Ninaomba unipe njia kama ulipowapa wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, na mimi ninataka kupita mahali hapa. Usikate tamaa kwenye jambo lako, haijalishi ni gumu kiasi gani. Msikilize Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Msikilize Mungu. Kile atakachokwambia Mungu kakifanye, kitakuzalia matunda yasiyo ya kawaida. Kile atakachokwambia Mungu kifanye. Kuwa mtii mbele za Bwana itakusaidia kuvua samaki wengi. Bwana Yesu asifiwe. Ukitii sauti ya Bwana itakusaidia kuvuka mahali ulipo. Haijalishi ni pagumu kiasi gani. Kuna mahali umepakatia tamaa, kuna mahali unaona hakuna njia. Msikilize Bwana na ulitii neno la Bwana. Sema, Bwana, kwa neno lako nitafanya. Na kuna watu inawezekana Mungu anasema nao kwa namna mimi sijui, lakini Mungu anasema na wewe jambo ukalipuuza tu. Unapolipuuza, unapoendelea na safari, unaona hakuna mafanikio. Umekosa kumsikia Mungu. Nataka nikwambie kitu kimoja kwamba haijalishi kama wanadamu wamekukatisha tamaa, lakini Mungu analo tumaini kwako.
Haijalishi ndugu zako wamekukatia tamaa, lakini kwa Mungu liko tumaini tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye aliyefanya kwa wana wa Israeli atafanya kwako. Usikate tamaa. Mwite Mungu atafanya. Mwite Mungu kwenye elimu yako, mwite Mungu. Kazini kwako mwite Mungu atafanya. Kwenye maisha yako mwite Mungu atafanya. Yeye hashindwi na jambo. Siku zote yupo, anatamani kutembea pamoja na wewe. Haleluya, haleluya. Na wakati mwingine tumezuia vitu vidogo tu ambavyo labda Bwana alitamani avitumie kwako. Ukasema hapana, siwezi kutumika na wewe. Lakini kadri unavyoendelea unaona ugumu. Kadri unavyoendelea hakuna njia tena. Ni kwa sababu umekosa kumtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara ngapi umesikia sauti ya Mungu? Mara ngapi umekata tamaa kwenye mambo yako? Mara ngapi umeshindwa kuendelea na safari yako? Lakini ingalipo nafasi kwa Bwana, ingalipo nafasi kwako, anatamani utumike pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro hakuweza kuzuia kile chombo ili Yesu apate kukitumia. Alikiruhusu. Na inawezekana Mungu anatamani akutumie kwenye maisha yako. Na inawezekana Mungu anatamani akutumie. Unapojitoa na kujiruhusu kwa Bwana, atakutumia na utafanikiwa sana katika maisha yako. Na wakati mwingine kuna vikwazo, labda kazini kwako, labda kwenye biashara yako. Unaona hapa siwezi tena kutoka. Ni muda wa kumwabudu Mungu, lakini kwako ukaona hapana, huu ni muda wa kusubiria watu ambao watakuja ili niwahudumie na mimi nipate chochote. Lakini Mungu anakuambia nenda ukanitumikie kwanza. Haleluya, haleluya. Mara ngapi Mungu amesema na wewe? Mara ngapi Mungu amesema na wewe kwenye maisha yako? Mara ngapi Mungu ametaka umtumikie? Lakini kutokutii kumetufanya tupite kwenye wakati mgumu na ikafika hatua tukakata tamaa. Mtumikie tu Mungu. Haleluya. Mtumikie Mungu. Haijalishi muda ulionao, haijalishi umri ulionao, haijalishi wakati ulionao kwamba unapita kwenye wakati gani. Bwana anatamani atembee pamoja na wewe, akuvushe mahali ulipo. Anatamani katika eneo ulilopo akuvushe. Kwa nini? Yeye ni Bwana wa mabwana na bado atabaki kuwa ni Bwana. Hakuna kitakachobadilisha. Haijalishi maisha yako yatabadilika, yeye atabaki ni yule yule. Haijalishi njia zako zitabadilika, yeye atabaki ni yule yule jana, leo hata milele. Kata tamaa, lakini yeye ni Mungu, yeye yule. Utakata tamaa kwenye maisha yako, lakini Yesu anabaki ni yule yule. Haleluya. Wale watakaotii na kuisikia sauti ya Bwana watainuliwa na kufanya mapenzi ya Bwana, na Bwana atawahuisha tena. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni Mungu, hakuna kinachoweza kumbadilisha. Haijalishi mazingira yanaonyesha kwamba wewe huwezi kutoka, lakini Mungu hasumbuliwi na mazingira. Kama kina Petro walisema kwamba tunavuaga usiku, lakini Yesu alipokuja akabadilisha akasema hapana, leo mtavua mchana. Kwa hiyo Mungu hasumbuliwi na mazingira ulionayo, hasumbuliwi na wakati. Yeye ni yeye yule, asubuhi, mchana, jioni, usiku, anabaki kuwa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naye anabaki kuwa ni mwaminifu. Ni wewe tu usimame pamoja naye kwamba mimi niko tayari kutembea na wewe, hatua zangu nitembee na wewe, kwenye ndoa yangu nitembee na wewe, kwenye maisha yangu yote nitembee na wewe. Yeye ni Mungu. Sijajua ni wapi ulipokatia tamaa. Ni mke wako umemkatia tamaa, sijui. Ni mume wako umemkatia tamaa, sijui. Ni marafiki umewakatia tamaa, sijui. Ni ndugu umewakatia tamaa. Lakini hapo hapo ulipo bado liko tumaini kwa Mungu.
Amen.
Haleluya, haleluya. Yeye atafanya. Atafanya. Yeye ni Mungu. Na mkono wake si mfupi hata usiweze kuokoa. Atafanya kwa ajili yako. Atafanya kwa ajili ya biashara yako. Atafanya kwa ajili ya watoto wako. Atafanya kwa ajili ya ndoa yako. Atafanya kwa ajili ya huduma uliyoitiwa. Lakini anatamani umtii, umsikilize na usikate tamaa. Kukata tamaa kunaonyesha kabisa kwamba umekata tamaa, unaonyesha Mungu hayupo. Ila Mungu ni yeye yule. Tengeneza maisha yako na Mungu. Tengeneza mwenendo wako na Mungu. Ukimkaribisha yeye atafanya njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msubiri Mungu. Usiwe na haraka. Wana wa Israeli wakasema tumekwisha. Hakuna njia tena, tumekwisha. Inawezekana kwa wanadamu, bali kwa Mungu yanawezekana. Mwite yeye, yuko tayari. Yuko tayari kutembea na wewe. Yuko tayari kuja kwenye maisha yako. Haijalishi umesubiri sana, umeona umechoshwa na maisha, umeona umechoshwa kwenye ndoa yako, umeona umechoshwa kazini kwako, umeona umechoshwa na marafiki, lakini bado liko tumaini kwa Bwana kwa ajili yako. Yeye atafanya njia kwako, atafanya njia katikati ya maadui zako ambao wanaokushambulia leo. Maana Musa alisema hao maadui mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Na ndivyo ilivyotokea wakiwa baharini. Hao maadui wote waliangamia. Nataka niseme kwenye maisha yako kwamba maadui wanaosimama kukupinga, haijalishi ni wa kuagiza wachawi, haijalishi ushirikina unafanywa kwa ajili yako au hujui, lakini unaona vitu vinakwama kwa sababu ya hao maadui, Bwana atakupigania wewe na utanyamaza kimya. Utauona wokovu wa Bwana atakao kufanyia. Cha msingi ni kusubiri neema ya Kristo. Cha msingi ni kukaa na kuitii sauti ya Mungu. Atafanya. Usikate tamaa. Kuna wakati mwingine unapita katika wakati mgumu. Wakati mgumu sana. Unaona hakuna anayeweza kukutazama. Marafiki wako mbali na wewe. Kila unayemshirikisha jambo lako hakuna wa kukupa msaada. Liko neno la matumaini kwamba kwa Bwana tunaweza. Bwana Yesu asifiwe. Na utii kwa Mungu kwamba kwa neno lako nitafanya. Kuwa mtii tu, utamwona Mungu kwenye maisha yako. Neema ya Kristo inatutosha. Fadhili za Mungu zinatutosha na zipo kwa ajili yetu. Haijalishi hata hapo ulipo, labda umekata tamaa sana. Umekatia tamaa maisha yako. Umekatia tamaa. Umeikatia tamaa elimu yako. Umeikatia tamaa elimu. Bado Bwana anatamani akupe njia. Subiri kwa Bwana atafanya. Simama kwa miguu yako. Tunapoenda kumwambia Mungu yale ambayo yametushinda, yale ambayo tumeyakatia tamaa kwenye maisha yetu, tunaenda kumwambia Mungu afanye. Yeye si mwanadamu hata aseme uongo. Yeye si mtu hata ajute. Anabaki kuwa Mungu. Yeye aliyekufanya kwa mfano wake, aliyekupa maisha ya kuishi duniani, amekupa safari ya kuendelea, atafanya tena. Usikate tamaa. Inuka tena, mtazame Kristo. Simama tena umtazame Mungu. Simama tena umwangalie yeye, atafanya. Haijalishi ni wakati gani ulio nao. Msikilize tu Mungu. Msikilize tu Bwana. Tutamwabudu Mungu kwa ufupi. Tutaingia kwenye maombi. Niombe wewe ambao unajisikia tuombe pamoja kwenye hatua hii. Kuna mahali umepita pagumu. Kuna mahali umekatishwa tamaa.
Pamoja, yeye ataenda kufanya. Una shida yoyote, njoo tuombe pamoja.
Unaweza kutulia kabisa, funika macho yako. Umesikia Mungu akisema na wewe, na kuna jambo umelikatia tamaa na lingine hupendi lijulikane, lakini limeendelea kuwa kovu moyoni, limeendelea kukutesa, limekufanya umkosee Mungu, limekufanya ufanye mambo ambayo si ya kwako. Mungu atakutoa hapo, lakini kwanza kubali kutengeneza na yeye. Naomba kanisa tuinue mikono yetu juu. Sema, Bwana Yesu, asante kwa sababu unanifahamu. Unajua kukata tamaa kwangu. Nimeshindwa kukuamini kwa sababu nimekata tamaa. Nimeona haiwezekani tena. Nimelia kama aliyekata tamaa. Ee Yesu, nimesikia neno lako. Leo ninaamini nitainuka tena, nitasonga mbele. Vyote vilivyonikatisha tamaa havitabaki kuyasumbua maisha yangu. Ninakuamini Yesu, na kwa neno lako naenda kushusha nyavu. Nitafanikiwa tena, nitasoma, nitakaa kwenye ndoa yangu, nitapata watoto, nitapata kazi. Kukata tamaa kwangu leo ni mwisho. Katika jina la Yesu, liko neno lako la kunifanikisha. Kwa hiyo nitafanikiwa, si kwa sababu ya mazingira, si kwa sababu ya ninavyojua, kwa sababu ya neno lako. Neno lako lina nguvu, linatawala mazingira yote. Nami katika hilo natangaza nimefanikiwa katika jina la Yesu. Rudisha mikono yako, unaweza kuweka mkono wako kifuani. Najua wengine ni magonjwa, ni ugonjwa, unaona ni shida ya kwako, unaona kabisa ni dalili ya kansa, na wakati mwingine unaogopa hata kwenda kwenye vipimo, unasema hii ni shida yangu. Usibaki hapo, iko neema ya Mungu ya kukutoa hapo leo. Na wengine kwa sababu ya kukata tamaa, mapepo yameng'ang'ania kwenye maisha yako. Usiogope, neema ya Mungu ipo na itakutoa hapo leo. Na inawezekana na wewe unatusikia huko uliko umekata tamaa, kuna kitu kinakukatisha tamaa, jiunganishe na sisi kwenye madhabahu hii. Mwamini Bwana, hicho kitu unachotumia kusikiliza, jiungamanishe na hicho. Mungu ataenda kukuponya, ataenda kukutoa kwenye hayo mateso. Tunapoenda mbele za Bwana, wewe mshukuru Mungu, mwambie tu Mungu asante kwa sababu wewe ni Mungu. Na kukata tamaa nilikokata tamaa, ukiweza taja hilo jambo lilolikatia tamaa. Na mbele ya madhabahu hii ninaamini yako majibu ya kwako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wako watu hapa mbele za uso wako, kuna mambo yamekatia tamaa, hawawezi hata kumwambia mtu. Wengine wako kule nyuma, wengine wanatusikiliza popote walipo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haijalishi ni kwenye lango la uchumi, kwenye lango la ajira, haijalishi ni kwenye lango la familia au kwenye lango la marriage, watu wako wamekata tamaa. Maadamu wanasikia hii sauti, kama vile ambavyo ulimkuta Elia ukamwambia inuka ule, ukamwambia songa mbele, kama vile ambavyo ulimwambia Petro aliyeona kampuni yake ikiharibikiwa, ikifilisika kwa kukata tamaa, natangaza kuinuka kwao. Maadamu amesikia neno la kuwatia nguvu, wakainuke tena kwenye biashara, wakainuke tena kwenye ndoa zao, wakainuke tena kwenye masomo yao, wakainuke tena kwenye kilimo, katika kila kitu anachokata tamaa kwacho, ninatangaza kuendelea mbele, natangaza nguvu ya kuendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo. Wakatembea na hiyo neema. Wengine ni magonjwa na wametangaziwa ni kansa na wameambiwa hawatapona. Wengine ni kufeli kwa mafigo yao, wengine ni shida ambazo zimeshikamana na miili yao. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, yuko Mungu muumbaji, pokea uponyaji. Ninakataa, hakuna kansa hapo, hakuna uharibifu utakao Kwa jina la Yesu naachilia mkono wangu kwenye hiyo shida, naachilia uponyaji, naachilia uponyaji kwenye hizo pingili za mgongo, naachilia uponyaji kwenye hilo tumbo ambalo linakutesa ukiingia kwenye siku zako, natangaza uponyaji. Hayo mapepo yaliyokushikilia hapo, nagusa kwa kidole cha Bwana, natangaza uponyaji, natangaza uzima, natangaza uponyaji. Pokea uzima katika jina la Yesu. Kuna uponyaji unapita ndani yako sahihi, hata kama uko nyuma huko, kuna uponyaji unapita ndani yako sahihi. Hata kama unatusikia kwa njia ya YouTube, kuna uponyaji unapita ndani yako sahihi. Pokea huo uponyaji, pokea huo uponyaji, pokea huo uponyaji sawa sawa na kuamini kwako. Pokea uponyaji, usiwe na hayo mateso tena, hayo mapepo yaliyokushikilia na yaamuru sahihi, ambayo ndio yameshikilia hayo mateso, yamekukatisha tamaa, na yaamuru sahihi, toka, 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 toka. Achia afya yake, achia uchumi wake, achia amani yake, achia ndoa yake, achia ulichokishikilia kwa jina la Yesu. Nimegoma na ninakataa, hakuna operation, hakuna operation ya pili kwa jina la Yesu. Nimekataa huo uvimbe, nimekataa kwa jina la Yesu. Wanakwambia wanaona mapafu yana shida, nakataa kwa jina la Yesu. Yuko Mungu muumbaji, yeye ni muumbaji, yeye ni muumbaji, yeye ni muumbaji. Natangaza uumbaji ndani yako sahihi kwa jina la Yesu. Pokea uzima. Inua mikono yako juu, sema asante Yesu kwa kuniponya, kwa kuniokoa, kwa kunitoa mahali ambapo nilikwama, katika jina la Yesu. Pigie Yesu makofi mengi ya ushindi ya imani kwamba Bwana amekutendea. Amen, amen, amen. Mungu akubariki, unaweza ukarudi.